Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV, karibu sana. Mimi naitwa Charles Michael, ndio msaduaji wako hapa Bina Online TV. Unaweza niita pia SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Karibuni sana wanangu. Si unajua mimi niko hapa kukuletea yale manyuzi ya entertainment yaliyotukuka bana. Si unajua tena issue kama hizo hapo. Okay, leo bana niko hapa kukudondoshea habari ambayo inahusiana na msanii Nay wa Mitego. Tunafahamu kwamba Nay wa Mitego alikuwepo kwenye tuzo ambazo zilifanyika weekend zilizopita, lakini yeye mwenyewe alijitoa kutokana na kuona zisingemfaidisha kwa namna yoyote ile. Nadhani kwenye video kadhaa zilizopita niliweza kukwambia sababu za Nay wa Mitego kujitoa kwenye tuzo, lakini na kwa nini aliamua kujitoa kwenye tuzo nimeshakwambia kwenye video ambayo imepita. Sasa bana, Nay wa Mitego leo kupitia ukurasa wake wa Facebook, kupitia page yake ya Facebook, tunafahamu kwamba Nay wa Mitego ni mmoja kati ya watu ambao wana followers wengi sana kwenye mitandao mbalimbali. Sasa kupitia page yake ya Facebook, msanii Nay wa Mitego kuna kitu ambacho amekiandika, na hii ni kuhusiana na watu wote ambao wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye kila sehemu bana. Tumeona kwamba kuna baadhi ya watu siku hizi kila sehemu, kila mtu akifanya amekuwa akisema nashukuru Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa hiki na kile, hata katika sehemu ambazo sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Sasa kupitia ukurasa wake wa Facebook, yani kupitia page yake ya Facebook ya msanii Nay wa Mitego ambayo ina followers zaidi ya 30,000, ameandika hivi: hii tabia ya kujipendekeza imekithiri sana, yani mpaka inaboa sasa. Tuzo za music, lakini anatamkwa rais mara milioni. Sasa wasanii wanasahau kuwashukuru watu wanaofanya nao kazi. Kuna maproducer, kuna madirector, kuna watu wa label, kuna watu wa vituo vya radio na TV, kuna sisi mashabiki tunaofanya wapate tuzo, lakini wao shukrani zote kwa Mheshimiwa Rais. Okay, anaongeza kwa kusema kwamba tumeharibikiwa sana nchi hii hapa. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Nay wa Mitego kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakimshukuru Mheshimiwa Rais kwenye kila kitu ambacho wanafanya. Nadhani hii imekuwa ni kitu ambacho kimetrend sana kwa siku za hivi karibuni. Tumeweza kushuhudia baadhi ya wasanii kwenye place zao wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia baadhi ya watu kwenye mambo ambayo wanayafanya wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Tumeona pia kuna baadhi ya watu pia kwenye sehemu zao za kuweza kujipatia riziki na wenyewe pia wamekuwa wakifanya hivyo hivyo. Sasa hiyo ndio imekuwa tabia ya watu wengi siku hizi kuweza kumshukuru Mheshimiwa Rais katika kila kitu ambacho wao wanafanya. Si vibaya, kwa sababu unapomshukuru rais ina maana unatambua mchango wake katika maisha yako, lakini katika kuongoza watu ambao wanaongoza hapa nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba way back tulikuwa na Mheshimiwa Rais ambaye alipita kwa awamu iliyopita, tulikuwa naye, lakini kwa mipango ambayo ya Mwenyezi Mungu aliweza kutangulia mbele za haki. Hivyo tuendelee kumwombea kwa sababu ni jukumu letu sisi kuweza kufanya hivyo, lakini pia tumepata pia rais mwingine ambaye anafanya vizuri katika uongozi, tumeona ameweza kufanya mambo mbalimbali. Hivyo kumshukuru bana sio kitu kibaya, mimi naona kwa mawazo yangu, lakini unaweza kutuandikia mawazo yako kupitia kwenye comment hapo chini kwamba wewe unahisi watu kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kutokana na kazi ambayo anaifanya, au kila sehemu, yani kila eneo kumshukuru rais, je, ni kitu ambacho kinampa moyo ama ni utani ama ni kitu ambacho kinaweza kumsababishia yeye kujiona tofauti? Niandikie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.